Give you that time. But nikukosea kupita kidogo usinikasirike sana. Mimi na wasalimu nyote, watu wanalindwa na gaje ya gavana ya maragwe na michele. Alafu nakuja kusifu mtu hapa. Unajua niliwaambia kitu moja, ndio kwa maana hata Mudavadi nilichukua sitajui. Unajua hii watu masemeji busa peke kitu kidogo pap, bora kule maragwe anakusifu. Bora sikule mabao ya kuku anakusifu. Sasa Sakaja amekuja na design nyingine ya kupea hao ndugu zake michele na maragwe na msifu yote kila mtu. Are you determined? And that's why nawaambia kila siku mtawapanga. Hamtatupanga juu you're not determined. Si wameongea mbaya hapa juu ya governor, hata mimi wacha nimwambie governor ujinga ako nayo. Mimi sina ubana, sina ukabila. Lakini we have to talk the truth. If you have target in life and you are determined, there's no single day mtu anakuletea simu ya shilingi 10 uchukue umsifu. Never. Na ndio kwa maana nawaambia kuna mtu anasema ati bunge inainua mtu. Bunge itakuinua kama wewe utu determined. Jiulize hiyo swali. What's your target in life? So ukikuja hapa mambo ya Sakaja, mtu alikuja kuvuta bangi pale social hall, alafu nasema ati nikuulize, ukipea mtoto mchele na maragwe, nyumba atakula nini? Alafu bibi yako atakula nini usiku? Wewe mwenyewe utakula nini? Unaona sasa hata umbwa zimeepa, umbwa haitaki mapenzi. Juu ya uchumi. Alafu inakuja hapa kusema ati Sakaja amefanya kazi. Juu kupea watu maragwe. Unajua watu wengine hawana akili kusema kweli. And that's what I'm saying. Our level of degree of understanding will remain at our at all. Hapa tu kwa uwanja. Kwa sababu hiyo ni mchele peke yake. Unakuja kusifu mtu mchele na maragwe. Ndio kwa maana hata niliambia Magoba, toka na mchele yako nenda huko. Mimi sasa kula mchele kwanza sinunui, hata sitaki bei yake maragwe. Ai, mimi nanunua maragwe. Unajua maragwe kuna chakula ya maragwe ni kitu ilikuwa inawekewa wagonjwa hospitali. Alafu unakuja kuwekea watu kwa social maragwe. Kwani watu ni wagonjwa hapa kwa bunge? Mimi sina ubaya na Sakaja. Uliponea chupuchupu kwa sababu kitu kidogo tu. Wacha nasema rais, wewe ndiye analysis manager. Sasa mimi najaribu na kwanza kitu nasema leo. Nimeona kama baba alisema kitu positive. Kumbe kuna maneno yanaendelea hapo. Niliwaambia, let us look the behind the curtain. Mimi hata leo sikuwa na maneno mengi, lakini nimesikia mtu anasifu Sakaja ndio imeniuma. Unajua kijana juzi ndio amenunua longi, hakuwa na longi. Alafu anakuja hapa kusema wewe mwana Dennis aking'ara. Hata leo ni maajabu. Mimi sina maneno mengi. Next of honor we just take off because nimeona Sakaja kama hii ndio ubingwa na president. Hii longi inakaa ya gunia hii. Thank you, Mr. Speaker. May God bless you abundantly.